Kwa bahati mbaya sana ni kwamba haijawahi kupita Ramadhani bila kuulizwa swali kuhusu kheri na shari kutoka kwa Mungu. Na inaonekana kwamba Waislamu wote kwa ujumla kuna haja sana ya mashekhe na ulamai wetu kuyaweka vizuri sana masala ya kheri na shari kuwa zimetoka kwa Mungu. Bado ni tatizo, yameingia katika utamaduni wetu wa maisha ya kila siku kiasi kwamba mpaka kuyachomoa kuyaweka yakae sawa sawa kuna jitihada, kuna haja ya jitihada. Ndio maana mtu anasema majaliwa bwana, majaliwa. Kwa hivyo akifanya jambo hata silo au mahala ambapo angeweza kufanya jitihada akafanikiwa, lile neno majaliwa huwa linamfungia milango kwamba basi ndivyo nilivyokadiriwa, sasa mfanyeje? Qadar, qadari ya Mungu. Kwa hivyo nadhani kuna tatizo katika hili, na kabla hatujaliendea katika kujibu, tuelewe kwamba kuna mambo ambayo yaliingia katika jamii ya Waislamu katika akida yao kwa sababu za kisiasa. Mambo mengi sana yaliingia, na hili nimekuwa nikilisema sana. Dhana ya Waingereza wanasema fatalism, kuamini kuhusu majaliwa, ni dhana ambayo imeathiri sana mpaka maendeleo ya watu, mpaka siasa ya watu. Na ndio utaona kwamba hatuishi kusema sisi Waislamu wasiokuwa Waislamu. Kiongozi kateuliwa hata akiwa muovu, tunasema chaguo la Mungu, kwa sababu Mungu angekuwa hataki basi asingepita. Yote yanaingia katika hiyo. Kwa hivyo si jambo dogo, ni jambo linalofaa kuandikiwa vitabu. Limeathiri siasa, uchumi, utamaduni, ndio hasa umehusika na maisha yetu kwa ujumla. Limemwathiri mtu mmoja mmoja kutoka kufuatilia maendeleo yake zaidi, kupambania maendeleo. Limeathiri nchi, limeathiri uchumi wa umma. Na kwa wale ambao watakumbuka, nimewahi kutoa mfano. Mimi nikiwa chuoni nasoma, tukagaiwa vitabu, tukatoa kopi, tukisoma masala ya maendeleo ya Afrika. Pakatajwa katika kitabu hiko mambo yaliyochelewesha Afrika kuendelea. Katika yaliyotajwa ni fatalism. Kisha pakasema hasa kupitia Waislamu wa Afrika, Waislamu wamechangia sana katika utamaduni wao kule kuamini ni majaliwa, ni qadari, ndivyo nilivyojaliwa na Mungu hali yangu, liliwafanya wachelewe kuyaendea maendeleo. Kwa hiyo si jambo dogo. Lakini ukisoma historia ya haya madhahibu ya kiakida, Al-Mu'tazila, Al-Ash'ira, Al-Imamia, utaona mchango wa fatalism katika kuwafanya makhulafa madhalim kuendelea kubaki. Na riwaya na hadithi zilizosema kwamba ikiwa kiongozi ni dhalim tufanyeje? Msikilizeni na mumtii, hata kama wa indharaba unuqaka au dhuriba unuquk, yani hata akiwa dhalimu wa kiasi cha mauaji, msikilizeni na mumtii, kwa sababu ndio qadari ya Mungu, ndio majaliwa ya Mungu. Sasa unakwenda katika khairihi wa sharrihi min Allah. Huu ni mukhtasar. Khairihi wa sharrihi min Allah, khairuhu wa sharruhu itakuwa sahihi tu ikiwa kwamba Mungu ni khaliqu kulli shay'in, Mungu kaumba kila kitu na shari nayo ni kitu, japo si kitu malmus chenye kuweza kuhisiwa, kuguswa. Kwa hivyo khairi na shari vimeumbwa pia, na hakuna muumbaji asiyekuwa Mungu. Na ikiwa kwamba kwa nini Mungu na aumbe shari na yeye? Kwa sababu Mungu katuumba, katuleta hapa kwa ajili ya mtihani. Kwa lugha nyingine, shari ni nyenzo ya mtihani. Tumesema mara nyingi kwamba huwezi ukamjadili mwalimu anapotunga mtihani akakuwekea multiple choice, akakuwekea majibu ya uongo ukamjadili. Huwezi kumjadili, yamewekwa ya uongo kwa ajili ya nini? Ya mtihani. Sasa ole wako ufuate ya uongo wewe, shauri yako wewe. Kwa hiyo Mungu kuumba shari haina maana kuamrisha shari, bali ni sehemu ya mtihani.
Ukiiandama shari wewe itakuwa ni khiari yako, si khiari ya Mungu. Sasa khairihi wa sharrihi min Allah ikiwa na maana hiyo sawa sawa kabisa, lakini ikiwa na maana kwamba mimi nikifanya shari ni Mungu kwa sababu ndiye aliyeumba, hakuna Muislamu anayeamini hivyo. Ndio utaona akida nyingine ni akida, lakini tukija katika waqi haina amal kivitendo, kwa sababu hakuna Muislamu anayeamini kwamba shari anayoifanya ni Mungu anayoifanya. Kwa sababu ikiwa zinaa aliyoifanya Mungu, Mungu hana haja waliyadhu billah akuhukumu kesho siku ya Kiyama, atakuwa dhalimu waliyadhu billah. Na hakuna maana ya kukataza shari. Nasema kwamba huu ni mukhtasar ikiwa tumeelewana hapo. Kwa hivyo Mungu kakataza kufanya shari na amekemea yote ya shari, japo kaiumba kwa sababu ni sehemu ya mtihani. Na kubwa kuliko yote kamuumba Ibilisi ambaye hasimamii ila shari. Unadhani kama Ibilisi hakuna hii dunia itakuwaje? Hakuna Ibilisi, itakuwa ni pepo eh? Na kama itakuwa ni pepo, yale malengo ya duniani yatakuwa hayana maana, kwa sababu lengo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, liyabluwakum, akutieni mitihani. Kwa hivyo kuna kinyongo, kuna chuki, kuna hasadi, kuna dhulma, vyote hivi vibaya vipo. Lakini kuna pepo pia, kwamba ukiviepuka utaipata, sio? Na ndio utaona katika Qur'ani Mungu anatufundisha kwamba siku ya Kiyama watakaoingia peponi, peponi vipo hivi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tukawatoa kabisa yale mafundo yaliyokuwa katika mioyo yao, kwa sababu fundo likiwemo katika moyo linaleta tabu. Sasa kule akhera peponi, Mungu anasema tumeviondosha hivyo, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, hao watakuwa ni ikhwanan, ni ndugu, wanakabiliana, wanakumbatiana, hakuna kitu kinachoitwa fundo. Lakini kwa nini duniani kipo? Ili ujue namna ya kudili nacho, utadili na fundo Kiislamu au kishaitani. Nadhani tumeelewana mpaka.